Matumaini yangu ni mzima wa afya, mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Napenda kukukaribisha tena kusikiliza sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana. Usisahau kwamba mtunzi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Victor Dismas, na nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Vile vile nikumbusha kwamba ewe mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Simulizi Arena, usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja pale katika chaneli yetu pindi tu tutakapokuwa tunaposti simulizi hizo. Kabla hatujaendelea na simulizi yetu hii sehemu ya 8, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, ambayo ilikuwa ni sehemu ya 7. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo Julius alikuwa sasa amesharejea nyumbani kwao na sasa alikuwa ameshahudhuria mazishi ya wazazi wake, na sasa kitu ambacho kilichokuwa kinamchanganya bwana Julius ni mfululizo wa matukio ya vifo ambayo yalikuwa yanatokea. Yani kila mtu ambaye alikuwa anajua siri fulani basi ilikuwa ni lazima auawe. Kiukweli Julius alikuwa ameumiza sana akili yake, na kwa upande wa mke wake ambaye ni Juliana, Juliana alionekana kubadilika sana. Ni Juliana alikuwa amebadilika na alikuwa anamjibu Julius vile alivyokuwa anajisikia. Sasa nini kitu ambacho kilichokuwa kimeendelea katika simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana? Ungana nami katika sehemu hii ili tuweze kujua ni nini kilichoendelea katika simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Hii ni sehemu ya 8. Baada ya mke wangu kuondoka, kiukweli nilikuwa na maswali mengi sana. Yaani Juliana alikuwa ameniacha na maswali mengi sana. Nilikuwa najiuliza kwa nini mke wangu yani ameweza kubadilika kwa haraka namna ile. Hakika nilikuwa naumia sana, na hata ile amani ambayo nilikuwa nayo awali ilipotea kabisa. Mke wangu anasafiri kwenda wapi? Mbona simuelewi? Na kwa nini ananionyesha dharau ya waziwazi? Hakika Juliana amebadilika sana. Nilijiuliza maswali mengi sana huku nikiwa nakosa majibu. Basi niliamua kuingia chumbani kwangu ili niweze kulala kidogo, kwani nilikuwa nimeshavurugika sana akili yangu, na kiukweli vituko vya mke wangu vilikuwa tayari vimenifanya nijisikie vibaya sana. Nakumbuka nililala mpaka mida ya saa 12 na nilikuja kuamshwa na dada wa kazi. Basi nitoka nje na kumkuta rafiki yangu Beatrice akiwa amekuja pale kunitembelea, yani namaanisha yule mwanamke ambaye nilikuwa nasoma naye kule nchini Uingereza ni Beatrice. Basi alikuwa amekuja pale kunitembelea. Kaka Julius, unapenda sana kulala, alisema huku akitoa tabasamu nzuri sana. Ni Beatrice alikuwa ni binti mzuri, mpenzi msikilizaji, yani alikuwa ni binti mzuri sana. Beatrice, nilichoka sana na ndio maana nilikuwa nimelala mpaka muda huu, nilisema kwa sauti ya uchovu sana. Vipi, wifi yupo? Aliniuliza Beatrice. Hakika Beatrice alikuwa ameniuliza swali ambalo lilisababisha machozi yangu yaanze kunilenga, ila nilijitahidi sana kuyaficha, kwani sikutaka kuonyesha udhaifu wangu mbele ya mwanamke. Si unajua tena mwanaume kulia ni jambo moja sio zuri kwa kweli. Beatrice, wifi yako ananiumiza sana kichwa na wala sijui wapi nilipokuwa nimemkosea, nilimwambia Beatrice. Kwani wifi amefanyaje? Beatrice aliniuliza, na kama alikuwa anataka kujua kitu fulani hivi, yani alikuwa ameamua kunichunguza ni sababu yani akili yangu haikuwa sawa kwa wakati ule. Hakika nilikuwa na mawazo mengi sana. Niliamua kumhadisia Beatrice mambo yote ambayo yalikuwa yametokea, na kiukweli Beatrice alikuwa anajitahidi sana kunipa moyo, kwani alikuwa ni anazungumza maneno ambayo kidogo yalikuwa ananipa faraja, lakini kiukweli sikuwa na nguvu kabisa, ni akili yangu ilikuwa imevurugika sana kwa ajili ya mke wangu. Basi tulizungumza sana mambo mengi na Beatrice, na Beatrice alinipa ushauri mmoja kwamba inatakiwa niende kanisani mimi pamoja na mke wangu, yani twende pale kanisani ambapo tulipokuwa tumefunga ndoa ile, ili wao kidogo wanaweza kusolve yale matatizo yetu ambayo tulikuwa nayo. Asante sana Beatrice dada yangu, na una ushauri mzuri sana kiukweli, nilimwambia Beatrice, na sikuwa na la kufanya zaidi ya kukubali tu ushauri wa Beatrice. Sawa kaka, mimi naenda, nitakuja kukuona siku nyingine, alisema Beatrice na kuondoka zake. Nilipata nguvu mpya kutokana na yale aliyokuwa ameniambia Beatrice, na nilitamani sana asubuhi iweze kufika ili niweze kwenda kuonana na baba padri ambaye alikuwa ametufungisha ndoa ile. Usiku mzima sikupata kabisa usingizi, yani nilikuwa na msana ya kwenda huko kanisani. Asubuhi ilifika vizuri kabisa na mimi nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea kanisani ili niweze kueleza hisia zangu. Yani kiukweli mambo yalikuwa tayari yamenishani panda kichwani. Ndoa yangu ilikuwa sio ndoa tena, bali ilikuwa ni uwanja wa vita. Juliana alikuwa anafanya kile kitu ambacho alichokuwa anajisikia kukifanya. Hakika ndoa yangu sikutaka tena kuipenda. Nilikuwa nampenda sana mke wangu. Sikutaka kumpoteza mke wangu Juliana. Sikutaka kabisa. Basi nilifika kanisani na moja kwa moja nikaelekea ofisini kwa baba padri, na nilifika pale na kukutana na sister ambaye yeye alikuwa ni wa pale kanisani. Tumsifu Yesu Kristo sister. Nilisalimia ile kikanisa zaidi. Milele amina, alijibu sister. Samani, nimemkuta baba paroko. Nilimuuliza yule sister, na sister alikuwa kama ananiangalia fulani hivi, yani si unajua ni mtu ukiwa na shida, ni mtu kama amesoma mambo ya psychology au anajua mtu mwenye shida lazima atakuwa anamwangalia. Basi ndio hivyo sister huyo alikuwa ananiangalia mimi hivyo. Yupo ila kuna watu wanawahudumia, labda umsubiri hapa mpaka wakimaliza ndio uingie, alisema sister. Basi nilikaa pale chini kwenye benchi nisubiri zamu yangu ifike ili niweze kwenda kutoa malalamiko yangu pale kwa baba padri. Nilikaa kwa muda mrefu sana huku nikiona watu waliokuwa mule ndani wanachelewa sana kutoka, na kiukweli nilikuwa na msana kwenda kumuona padri kwa sababu mambo yalikuwa tayari yameshanifika kichwani. Yani nilitamani niweze kuingia japokuwa kuna watu mule ndani. Lakini wale watu ambao walikuwa mule ndani hawakukaa muda mrefu, walitoka mule ndani na mimi nikaingia mule ndani. Nilipoingia nikamuona baba padri akiwa amekaa na yeye macho yake alikuwa anaelekeza upande wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilimsalimia. Milele amina, alisema baba paroko. Nilikaa basi pale kwenye kiti na kuanza kumwelezea shida yangu ambayo ilikuwa imenipeleka pale. Nilimueleza mambo mengi sana ambayo anayafanya mke wangu. Sikuweza kumficha kitu chochote baba paroko kwa sababu yeye ndio nilikuwa nahisi kwamba atakuwa msaada wangu wa mwisho. Fanya mpango uje na mke wako ndio itakuwa vizuri, alisema baba paroko. Sawa baba, nitakuja naye, nilimwambia, na kiukweli yani nilikuwa nimenyong'onyea sana. Julius, unatakiwa kuwa mvumilivu sana kwa sababu hapo upo kwenye majaribu ya shetani. Shetani anakujaribu. Please, mshinde shetani, alisema paroko. Nimekuelewa father, nilisema, na kisha nilimwaga baba paroko na kutoka zangu nje huko nikiwa na mawazo mengi sana kichwani mwangu juu ya mke wangu. Atakubali kuja pale kanisani kuongea na paroko? Kikweli nilikuwa nawaza sana kama Juliana angeweza kabisa kuja pale kanisani. Basi nikaamua tu kurudi zangu nyumbani kwa ajili ya kuendelea na mishemishe zangu nyingine. Zilipita siku mbili bila hata kumuona mke wangu pale nyumbani. Yani mke wangu hakuweza kabisa kufika pale nyumbani. Sikujua wapi ameenda, na zaidi tu aliniambia kwamba eti anasafiri. Hakika mwili wangu ulianza kupukutika kwa sababu nilikuwa na mawazo mengi sana. Yani mawazo yalikuwa yamejaa sana kwenye kichwa changu. Yani kiukweli nilikuwa na stress sana. Siku moja alikuja rafiki yangu mmoja hivi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi katika kampuni nilikuwa nafanya kazi mimi. Yani alikuja pale nyumbani kwangu kwa ajili ya kunisalimia. Mambo vipi Julius? Alinisalimia rafiki yangu huyo. Poa tu ndugu yangu, habari yako? Nilimjibu. Ah, hapana, sio poa, alisema huyo rafiki yangu. Kwa nini? Kwa nini sio poa? Nami nilimuuliza tena. Kaka, wewe uone ulivyokonda? Aliuliza rafiki yangu huyo. Mbona nipo kawaida tu rafiki yangu, nami nilijibu huku nikiwa najiangalia katika mwili wangu, na kweli nilikuwa nimekonda, lakini nilijifanya kama sijakonda ili kutoa wasiwasi, yani wasiwasi wa yule rafiki yangu. Hapana Julius, sio kawaida, yani kuna kitu lazima kinakusumbua, kwani kipindi cha mwanzo ulinawiri sana tofauti na sasa, alisema rafiki yangu huyo. Na kiukweli yani mwanzoni nilikuwa nimependeza sana, hasa pale mapenzi yetu mimi na Juliana alipokuwa ameanza. Juliana alikuwa ananipenda sana na kweli nilikuwa na haki ya kunenepa, lakini sasa hivi kwa kuwa amebadilika Aliamua kuchukua na mwili wake. Kiukweli nilikuwa nimekonda sana. Majukumu kaka, niliamua kumjibu rafiki yangu japokuwa nilikuwa namdanganya. Ni kiukweli nilikuwa sipo sawa, yani kweli nilikuwa ni na stress sana, nilikuwa na mawazo sana. Aya, kama ni majukumu, vipi shemu yupo wapi sasa? Aliniuliza rafiki yangu huyo. Ila swali lilikuwa gumu sana kulijibu na kiukweli nilikuwa nashindwa nimjibuje, lakini mwisho wa siku nikaona tu ni bora nimjibu. Shemeji yako amesafiri, nilimwambia rafiki yangu huyo. Hapana Julius, unanidanganya, shemeji hajasafiri bwana, jana tu nimetoka kumuona klabu, au amesafiri leo? Aliniuliza rafiki yangu huyo. Kiukweli nilishtuka sana ni baada ya rafiki yangu kuniambia kwamba eti amemweza kumuona mke wangu kule klabu. Alinishtua sana. Umemuona klabu? Nilimuuliza kwa kuhamaki. Ndiyo, nimemuona, ila nikajua kwamba mpo wote. Nilishindwa kuwasalimia kwa sababu nilikuwa nimelewa sana na wife alikuwa ananisumbua kwamba tuondoke, alisema rafiki yangu huyo, na kiukweli alikuwa amenishangaza sana. Ni mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimehamaki sana. Kama tunavyokumbuka, mara mwisho mke wangu aliniambia kwamba yeye alikuwa anasafiri. Sasa huko klabu imekuwaje? Au mke wangu hajasafiri kweli? Kiukweli nilikuwa nimepigwa na butwa sana, yani nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Huko klabu alikuwa na nani? Nilijiuliza mwenyewe, na kiukweli nilikuwa nakosa majibu, na taa nyekundu ilianza kuwaka kichwani mwangu na kuashiria kwamba kulikuwa na hatari ambayo ilikuwa inakuja mbele yangu. Vipi kaka, mbona kimya? Aliniuliza tena. Hapana, kuna vitu nilikuwa naviwaza hapa. Niliamua kumficha rafiki yangu kwa sababu sikutaka kabisa mtu aweze kujua mambo ambayo yanaendelea katika familia yangu, yani zaidi tu ya yule baba paroko na Beatrice ambao ndio nilikuwa nawaamini sana. Wao ndio kidogo walikuwa wanafahamu ni matatizo gani ambayo yalikuwa yananikumba hapo. Poa kaka, mimi nimekuja kukupa hai dakika moja, ila kuna sehemu naelekea sasa hivi, alisema rafiki yangu huyo, kisha akasimama na kuondoka. Kiukweli alikuwa ameniacha kwenye mawazo mazito sana, yani kiukweli nilikuwa na mtihani mkubwa sana wa kupambanua yani mawazo yangu. Nimfanye nini mke wangu? Mke wangu ni kweli alikuwa klabu? Je, mke wangu kama alikuwa klabu alikuwa na nani huko? Kiukweli nilifikiria kwa muda mrefu sana mpaka nikapata wazo la kufanya uchunguzi tena ili niweze kujua kama ni kweli mke wangu anakwenda klabu au ni kweli amesafiri. Basi nilianza kuzunguka sehemu tofauti tofauti ili niweze kujua wapi ninaweza nikamuona mke wangu. Niliingia kila klabu ili niweze kumuona mke wangu, lakini nilimkosa na sikujua sehemu nyingine ya kumtafuta zaidi ya sehemu za starehe tu kama nilivyokuwa nimeambiwa. Lakini kuna siku moja nikiwa na rudi zangu nyumbani kwangu, nikaamua kupitia Masaki kwa kina Beatrice, ambaye Beatrice yule rafiki yangu ambaye yeye nilikuwa nasoma naye kule nchini Uingereza, yeye kwao alikuwa anaishi Masaki. Kwa hiyo nikaamua kupitia kule nyumbani kwao ili niweze kwenda kumsalimia. Ila wakati natoka na Beatrice kwa mbali niliweza kumuona mtu ambaye nilikuwa namfananisha akiwa ameegemea gari huku akiwa amekumbatiwa na mbaba mmoja hivi wa makamo. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu yule mtu nilikuwa kama namfahamu, yani alikuwa amekaa kwenye gari alafu yani unajua kama jioni jioni hivi, yani mwanaume amekuja amemkumbatia huku mabusu mengi mengi mengi. Nilipozidi kusogea pale na gari yangu, kiukweli mikono yangu ilizidi kuwa mizito sana, yani iliweza kuishiwa nguvu kwa sababu hata kushika usukani nilikuwa nashindwa kabisa. Yani kiukweli nilikuwa nimeishiwa nguvu sana baada ya kumuona yule mtu ambaye alikuwa mbele yangu. Maskini ya Mungu, hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni mke wangu Juliana. Maskini ya Mungu, mke wangu Juliana aliamua kunisaliti namna ile. Machozi yalianza kunitoka na huku nikishindwa kabisa nifanye nini. Basi niliamua kushuka kwenye gari huku nikiwa natetemeka kama najisikia baridi, lakini kabla sijamfikia mke wangu nilijikuta nikidondoka chini huku nikijikuta nikipoteza fahamu pale. Na mpenzi msikilizaji, nakukumbusha kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena ili tuweze kuendelea na simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Ingia tu hapo YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inaonekana hapo ili uweze kupata simulizi yetu hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinatumwa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Tunaendelea na sehemu yetu hii ya 8 ya Kwa Nini Juliana ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitamkuta.
Hapo Julius baada ya kumuona Juliana akiwa na mzee akiwa amekumbatiwa Juliana. Basi tuendelee na simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Nilikuja kushuka nipo hospitali na kwenye kitanda changu alikuwepo binti Beatrice, ndio alikuwa ananifariji pale. Beatrice alikuwa ananiangalia kwa huruma sana, alikuwa ananiangalia kwa huruma sana, alikuwa ananionea huruma mimi. Nilibaki tu nikimwangalia kwa sababu nilikuwa na sintofahamu kichwani mwangu, yani sikuwa naelewa chochote. Beatrice, mke wangu yuko wapi? Hilo ndio lilikuwa neno la kwanza kumwambia Beatrice, na ilikuwa neno la kwanza kabisa kutoa mdomoni mwangu. Mkeo hayupo, Beatrice alisema. Kumbukumbu zilianza kunirudi huko nikiwa napandwa na hasira ambayo ilikuwa imejaa chuki sana. Nilitokea sana kumchukia mke wangu. Hakika nilimchukia sana Juliana. Niliinua macho yangu na kumwangalia Beatrice ambaye alikuwa pembeni yangu akiniangalia kwa huruma sana. Asante sana Beatrice kwa wema wako. Nilimshukuru sana Beatrice. Julius, mimi ni sawa na ndugu yako na kila tatizo linalokuhusu wewe litanihusu mimi pia. Kwa hiyo haitakuwa vizuri kama nikishindwa kukusaidia wewe. Mimi ni wako Julius, alisema Beatrice. Yani Beatrice aliongea kwa upole sana. Hakika nilikuwa najisikia raha sana kuwa na mwanamke kama Beatrice, binti ambaye niliweza kuonana naye kwenye ndege tu, lakini ameweza kuwa msaada mkubwa sana kwangu. Baada ya nusu saa daktari alikuja pale nilipokuwa nimekaa na kuniruhusu kwenda nyumbani kwangu. Niliamua kurudi nyumbani huku Beatrice akiwa anaendesha gari langu mpaka pale tulipokuwa tumefika pale nyumbani. Asante sana Beatrice, nilimwambia tena Beatrice. Usijali kaka Julius, acha mimi niende, nitakuja kukuona kesho, alisema Beatrice na kuanza kuondoka. Nilikuwa namwangalia sana mwanamke ule kwa sababu alikuwa na upendo mkubwa sana kwangu. Beatrice aliondoka na kisha mimi nikaingia chumbani na kujipumzisha kidogo kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilikumbuka matukio yote ambayo niliyokuwa nimeyaona pale na mpaka nikafanya mimi niweze kudondoka pale. Mke wangu Juliana. Hakika ilikuwa inaniuma sana. Juliana mbele ya macho yangu eti amekumbatiwa. Hakika ilikuwa inaniuma sana. Nini alikuwa anakosa kwangu? Ni kitu gani ambacho alikuwa anataka mimi nimfanyie? Hivi Juliana ameshindwa kuniomba chochote ambacho nachokitaka mpaka aweze kunifanyia udhalilishaji wa namna ile? Ndoa yangu ilikuwa sio ndoa tena. Ndoa ilikuwa ni kizungumkuti tosha. Machozi yalikuwa yananidondoka kila muda kwa sababu nilikuwa nafikiria mambo mengi sana. Hakika ilikuwa inaniuma sana mpenzi msikilizaji. Yaani Juliana aliweza kuiteka akili yangu na kuivuruga kabisa. Hakika inauma sana. Juliana, kwa nini umenifanyia hivi mimi? Nilijiuliza maswali ambayo kweli yani sikuwa na majibu yake, na hata hivyo sikuwa na nguvu ya kuendelea kumpiga Juliana. Hata kama angerudi, sidhani kama ningeweza kunyanyua mkono wangu na kumpiga. Hakika ilikuwa yani nilikuwa zezeta kwake. Niliendelea kukaa pale chumbani kwangu huku nikiwa nawaza kitu gani cha kumfanya yule mwanamke pindi tu atakaporudi pale nyumbani. Wakati naendelea kuwaza, message iliingia kwenye simu yangu. Sio siri, ilikuwa message ndefu sana ambayo ilikuwa imetoka kwa mke wangu Juliana. Ni mke wangu Juliana alinitumia message ambayo ilikuwa ni kama ya vipande vipande hivi. Yani ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo ilivyokuwa naingia kwenye simu yangu ilikuwa nakuja kama vipande vipande, message ndefu kweli kweli. Message yenyewe ilikuwa nasema hivi: Habari yako Julius, natumaini kwa sasa uko vizuri kabisa. Nataka kukwambia kwamba yule mzee ulionana naye pale ndio mume wangu mtarajiwa, na pale ulipotuona ndio nyumbani kwake. Wewe ulivyoondoka na kwenda kusoma Uingereza, yeye alinipa mtaji na ile kazi ya wanasheria nimeshaachana nayo kwa sasa. Nafanya biashara zangu nyingine. Sitopenda kukwambia nafanya biashara gani, ila tambua kwamba nafanya biashara kubwa sana ambayo inaniingizia kipato kikubwa sana kuliko ile biashara yako ya mwanzoni. Hakika naifurahia kazi yangu ya sasa, yani katika maisha yangu nafurahia sana kuwepo na huyu baba. Yeye ndio mume wangu sasa, alisema Juliana. Kisha meseji nyingine ikaingia tena.
Na siku sio nyingi naweza kuwa mke halali wa huyu mwanaume ambaye umenuna naye, kwa sababu hakuna kikwazo tena. Kama dini tayari nimeshabadilisha, nimefuata dini ya huyu mwanaume ambaye niko naye. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea, na naomba usije ukanitafuta tena, kwani utakuwa unajitafutia matatizo ya bure. Sitaki kabisa unitafute tena Julius. Hiyo nyumba pamoja na mali zote za kwangu naomba uziache kama zilivyo, na kesho unatakiwa kuondoka hapo nyumbani kabla hatujafikishana polisi. Message ilikuwa imeishia hapo. Moyo wangu ulipiga ganzi sana na ulikuwa umelipuka huku mwili wangu yani ukiwa unakosa nguvu kabisa. Sikuamini kabisa kama ile message imetoka kwa mke wangu Juliana. Hakika sikutegemea kabisa. Nilirudia mara mbili mbili kusoma message ile na kweli ilikuwa imetoka kwa Juliana. Maneno ambayo yaliweza kutesa moyo wangu kwa muda huo. Hakika nilikuwa naumia sana. Mke wangu, kwani nimekukosea nini? Au kumbuki nilipokutoa? Niliamua kumuuliza kwenye message. Ah, Julius, haujanikosea kitu, ila ndio hivyo, unatakiwa kutoka hapo na naomba usinitafute tena kwani unanisumbua kwa maswali yako. Hiyo ndio ilikuwa message iliyojibu message yangu ambayo niliyokuwa nimeituma. Nilipiga sana ile namba lakini ikawa haipatikani. Nilijaribu mara kwa mara mpaka nikachoka sana kuipiga ile namba. Niliamua kulala kwani hata njaa nilikuwa sisikii tena. Usingizi ulinipitia mpaka kulipokucha kabisa. Hakika, yani sikujua hata usingizi ulikuwa umenipitiaje pitiaje pale. Haya mapenzi haya yasikie tu kwa mtu, yanaumiza sana. Yani yanaumiza sana mpenzi msikilizaji, asikwambie mtu. Imbwa shumo, mambo hayo ndio yangekuwa na kutokea wewe. Wewe unadhani ungeweza kuishi vipi? Siwezi nikasema kwamba mimi nilikuwa ni bwege, hapana. Ila ni mapenzi yangu kwa mke wangu. Kama nimeweza kumpenda kabla hata hajanawili alivyokuwa mchafu kipindi kile, kwa nini nisimpende kipindi hiki ambacho mke wangu amenawili? Hakika nilikuwa nampenda sana Juliana. Niliamka asubuhi na kufanya shughuli zangu ndogo ndogo ambazo zilikuwa pale nyumbani, na dada wa kazi alikuwa tayari ameshaendelea chai. Beatrice naye alikuwa ameingia pale sebuleni kwangu. Ni Beatrice kama alivyokuwa ameniahidi jana yake kwamba atakuja kunitembelea, na yeye alikuwa amefika pale nyumbani. Kweli nina mguu mzuri sana, alisema Beatrice, na kweli unaonekana unapenda sana kula. Nilimtania na wote tulicheka pale. Beatrice alikuja pale mezani na kuanza kunywa chai pamoja, huku nikijaribu kumuonyesha sura ya uchangamfu kidogo. Sikutaka kabisa ajue kama bado matatizo yalikuwa yananiandama. Kusema kweli bado nilikuwa na mawazo sana, kwa sababu sikujua wapi naelekea. Si unajua tayari mke wangu alishaniambia kwamba zile mali ni za kwake na nahitajika niweze kuziacha pale, niweze kuondoka pale. Julius, mbona upo hivyo? Beatrice aliniuliza. Beatrice, wewe acha tu, nilisema kwa unyonge sana. Kuna nini kwani? Beatrice aliniuliza tena. Sikutaka kumjibu. Niliamua kutoa ile simu yangu na kumkabidhi asome message ambayo ilikuwa imetoka kwa Juliana. Beatrice alisikitika sana huku machozi akiwa anamlengalenga. Sasa kaka Julius, umeamua nini? Aliniuliza Beatrice. Bado sijajua kwa kweli. Hakika nipo katika kipindi kigumu sana Beatrice, nilimwambia Beatrice. Ila wakati tunaendelea na mazungumzo pale, mara nikashangaa mlango ukigongwa kwa nguvu sana, na mimi nilikwenda kufungua mlango ule na kukutana vijana wanne wakiwa wamevalia kinadhifu sana. Ni walikuwa wamependeza sana, ni vijana wanne waliokuwa wamekuja pale nyumbani kwangu. Samani, wewe ndio bwana Julius? Mmoja wao aliniuliza swali hilo. Ndiyo, ni mimi, kwani kuna nini? Nilimuuliza tena, ni japokuwa nilikuwa na hamaki sana kwa sababu sikujua ni wakina nani wale. Mkuu ametutuma na kutuambia kwamba unatakiwa uondoke sasa hivi na usiondoke na kitu chochote zaidi ya hizo nguo zako, alisema yule mtu, na kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Yaani mkuu wao ni nani ambaye amewatuma pale? Hakika nilikuwa na mawazo mengi sana. Naam, usiache kufuatilia simulizi hii sehemu ambayo inayofuata, na sehemu hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho ya kwa nini Juri Natumaini utakuwa unajifunza mambo mengi sana kutokea katika simulizi hii. Wewe unahisi hapo Julius ataweza kuondoka kwenye nyumba ambayo amejengewa na wazazi wake, yani mali zake, alafu anaondolewa hapo? Juliana amegeuka mnyama mnyama kabisa. Lakini hapo namuona kama Beatrice kama kidogo kuja kuziba pengo hivi. Mimi sijui na wewe hujui. Kwa hiyo ungana nami katika sehemu ambayo inayofuata ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia niwakumbushe kwamba msiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena kwa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi nyingi nyingi. Niseme asanteni sana, bye bye na siku njema.